Ni ripoti kutoka 360 ya Clouds FM na hapa tunaye Shaffih Dauda anaeleza mengi ambayo ameyapata kwenye kipindi kipendwa kabisa cha kimichezo nchini, na moja kati ya mengi ambayo yameshtua mioyo ya watu na yamefyatua feeling za watu ni pamoja na taarifa ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, huyu the magician footballer, the big brain footballer. Na ni kipi hasa ambacho kinamhusu Clatous Chota Chama? Hapa tunaye mwamba huyu mwanahabari mkongwe na mchimba taarifa wa habari za kimichezo nchini, namzungumzia Shaffih Dauda akiwa katika ripoti ya 360 ya Clouds Media. Na Clatous Chota Chama tayari yupo katika mazungumzo ya awali na klabu ya Yanga pengine kuweza kukamilisha dili la yeye kuhamia pale maeneo ya Jangwani msimu ujao, kama ambavyo zilikuwa ni taarifa za uzushi hapo ambapo zilivuma kipindi cha nyuma ya kwamba Clatous Chota Chama anahitaji kuondoka Simba. Leo hii kupitia chanzo kikubwa kabisa cha habari za kimichezo nchini, chanzo cha kuaminika ni ya kwamba Clatous Chota Chama tayari yupo katika mazungumzo ya awali na viongozi wa Yanga ili pengine kuweza kuhakikisha dili lake linafikia tamati, na endapo tu dirisha kubwa litakapowasili basi ni taarifa ambazo zitakuwa wazi kupitia vyanzo vya habari nchini. Nazungumzia hapa, nazungumzia vyombo vya habari, lakini pia habari za mitandaoni pia zitashika kasi kuweza kutangaza juu ya uhamisho mkubwa wa mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ni kipenzi cha Watanzania wengi, Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye kipaji halisi, mchezaji mwenye kipaji kikubwa, atatua maeneo ya Jangwani akitokea pale Simba Sports Club. Na hizo ni ripoti kutoka 360 ya Clouds Media zinaletwa kwenu na Shaffih Dauda. Hapana shaka ni taarifa nzuri kwa wale mashabiki wa Young Africans, lakini pia zinaweza zikawa ni taarifa mbaya ama nzuri pia kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwani Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu, amekuwa akiwasaidia katika mechi nyingi na amekuwa akiwa na of course ni kama engine ya Simba Sports Club. Sasa kama ikitokea dili linakamilika na pengine dili hili likafikia tamati, nani hasa ambaye atakuwa amelamba dume, nani hasa ambaye atakuwa ameathirika kimsingi na hapesi pasi kupepesa macho, basi Simba Sports Club itakuwa imeathirika kwa namna moja ama nyingine, kwani kumpata mchezaji aina ya Clatous Chota Chama katika soko la mchezo, katika soko la mpira wa miguu si kazi rahisi. Ni mchezaji ambaye anatengenezwa kwa gharama kubwa, ni of course talent ambayo inatengenezwa kwa gharama kubwa. Hivyo basi kama itatokea Clatous Chota Chama ataondoka Simba, Simba wanahitaji kutumia kiasi kikubwa cha fedha kumpata mchezaji mwenye kaliba ya Clatous Chota Chama, kwani mfumo wao wa uchezaji unamhitaji ama unamtaka mtu kama Clatous Chota Chama. Na haya ni mengi kata ya machache ambayo tumeendelea kukujuza hivi leo, lakini taarifa pia ambazo zimetufikia hivi sasa ni juu ya mchezaji kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Yanga. Hapa tunamzungumzia Pacome, naye yupo katika mazungumzo na Simba Sports Club. Yani hapo unaua kwa bunduki na wewe utakufa kwa bunduki, ndicho ambacho kinatokea kwa miamba hii miwili. Sasa nani ambaye atakuwa amelamba dume zaidi? Pengine.